Action.
Hey madam, unajisikiaje kuwa side chick?
So, hey, being a side chick is the best feeling ever.
Eh.
Eh? You know, actually, if it happens that main chick amelearn about me, amekuja vibaya kwa leni yangu, nikamkanyaga akaenda, mimi nasaidia babe kutafuta main.
Yeah? Mm. Mm-hmm. Really?
I'm contented being a side chick.
Are you sure?
Side chick is my position and I'm there to stay. Mi niko tu sawa nikiwa side chick.
Wow.
Main akienda, nasaidia babe kutafuta main.
Uh-huh.
I'll never be a main.
Wana
There are so many advantages of being a side chick than being a main.
ya kwanza?
Kwanza unajua siri za familia.
Good.
For instance, babe akitoka atakwambia niko na wife kwa function ya familia, lakini akiwa na wewe haezi ambia main niko na side chick mali fulani. Do you get that?
Mm-hmm. Yeah, I get it.
You know more than the wife knows.
Number two?
Yani being the fact that najua more than the wife knows, eh? Number two, I have freedom.
Wow.
Babe, ni aje M-Pesa huwa haiko busy.
Mm-hmm.
Niko busy na wife, sijui nini nini, sawa. Babe, unajua ni nini? Gas imeisha. M-Pesa ngiri ngiri, M-Pesa inanona. Gas ina like you get satisfied financially, emotionally, physically.
Eh.
Alafu unajua hata akienda, unajua huyo side, si yeye anajua we ni side.
Uh-huh.
Na unajua kuna kwingine pia, kuna mwingine ni side.
Mm. Mm-hmm.
Eh?
Mm-hmm.
Yeah, we huwezi kuwa side alafu kuna mwingine, lazima kuna main pia kwangu.
Na nakupeaga love.
Tunatafuta love.
Uh-huh. Au unatafuta pesa.
I get love from my dad, my mom, my brothers, my cousins.
Wow. Mm-hmm.
Ni love ingine gani natafuta?
Oh, it's okay.
Ni love gani ingine natafuta? Mi natafuta love kutoka kwa wazazi wangu. Love ya mwanaume kila mtu akae na mama yake. Ni nini tunasumbuana? Ish.
Thank you.